Kulingana na hali ya hewa ya mwaka huu kwa jinsi unavyoona wewe, maana mpaka sasa tupo mwezi wa 11 au mvua bado hazijawa nyingi kivile, unaona mazao itakuwepo kweli?
Hatujui kama itakuwa ni mapenzi ya Mungu.
Omu wangu. Kulingana na hali ya hewa ya mwaka jana, chakula kiliridhisha au kilikuja kidogo?
Kiliridhisha.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hello ndugu mpendwa mtazamaji wa TTV ya nyumbani, karibu kwenye kisima cha burudani. Naitwa Christina Pilot. Leo kwenye TTV katika pitapita zetu tumebahatika kukutana na mama yetu hapa mkulima. Nafikiri kuna machache baadhi ambayo tutajifunza kutoka kwake. Kazi kazi mamangu.
Asante,
Kazi inaendeleaje?
inaendelea vizuri,
Okay, nafikiri kuna maswali baadhi ambayo nataka nikuulize. Upo tayari?
niko tayari swali.
Okay. Kulingana na hali ya hewa ya mwaka huu naona mvua kidogo hazinyeshi. Kwa sasa tupo mwezi wa 11 lakini jua lina nafasi kubwa sana. Kwa upande wako unaona kweli mazao yatakuwepo?
Mimi sijui, tuko mwanzo wa mwaka, sijajua kama mvua itanyesha wala haitanyesha sana, ni kuangalia tu.
Sawa. Na vipi mnaonaje mazao ya mwaka jana yaliridhisha? Maana mvua zilikuwa nyingi sana.
Mimi kwa upande wangu niliridhika na mazao ya mwaka jana.
Ndiyo.
Mm.
Na ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kulima?
Sasa changamoto, wafugaji wa ng'ombe wanatusumbua sana.
Ng'ombe zinakuja kuharibu mazao.
E, mm.
Okay. Na ni kipi ambacho unaweza ukawasaidia kuwashauria ndugu zetu ambao wako huko mitaani wanakuwa wanacheka wakulima, mimi siwezi nikalima hivi na hivi, unaweza ukashauria nini?
Mimi sina chochote.
Okay, asante sana. Okay, tupo na mama yetu hapa, nafikiri pia kuna machache ambayo tutajifunza kupitia yeye. Mama, ujambo?
Sijambo, salama,
Habari za kazi? Ndiyo, sasa kuna maswali baadhi ambayo nataka kukuuliza, sijui kama upo tayari.
niko tayari.
Okay. Sasa kulingana na hali ya hewa ya mwaka huu, nafikiri unaonaje wewe kwa upande wako mazao yatakuwepo kweli?
Takuwepo,
Asante sana. Sasa na kulingana na hali ya hewa ya mwaka jana, maana mvua zilipata nafasi nyingi sana, vipi vyakula vilikuwepo?
nilikuwepo, ilikuwa vingi tu, vingi.
Viliridhisha? Ndiyo. Sasa ni changamoto gani ambayo mnaipata nyie kwenye kulima?
Changamoto ya kupandisha tu, ile ya kupandisha kama umeweka pipinyere, sasa kwa katoa hiki pipinyere unaanza kupandisha kamoja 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 kamoja.
Kupandisha? Ndiyo. Okay, asante sana. Sasa kipi ambacho unaweza ukashauria watu ambao huwa wanawacheka wakulima? Utakuta mtu upo kwa nyumbani anawaza mimi siwezi nikaenda shambani sijui hivi na hivi, unaweza kumshauria nini labda?
Ile yenyewe unasema kusaidia watoto ama nini?
Kushauri wale ambao hawalimi alafu wanawacheka wakulima.
Kushauri watoto. Si wanakatala hivi. Niko na mwelekazi nimwambia kuya huku nisaidie, anakataa. Sasa nitafanyaje? Nitamuacha tu.
Okay, asante sana. Okay, tulikuwa na mama yetu hapa, nafikiri kuna mengi ambayo tumejifunza na pia tunaenda kumhoji mama yetu mwingine ili tupate kujifunza zaidi. Endelea kuburudika nasi. Tupo na mama yetu hapa, nafikiri pia kuna mengine baadhi ambayo tutajifunza kupitia yeye. Jambo mama.
Jambo sana.
Habari za kazi?
Salama, inaendelea vizuri.
Kazi inaendelea kabisa. Asante sana. Okay, sasa kuna maswali baadhi ambayo nataka nikuulize, sijui kama upo tayari.
Uliza kwani nisikilize.
Okay. Sasa vipi kulingana na hali ya hewa ya mwaka huu kwa jinsi unavyoona wewe, maana mpaka sasa tupo mwezi wa 11 au mvua bado hazijawa nyingi kivile, unaona mazao itakuwepo kweli?
Hatujui kama itakuwa ni mapenzi ya Mungu.
Omu wangu. Asante sana. Sasa ni changamoto gani ambazo mnazipata kwenye kulima?
Changamoto tunavunaga mpunga, tunavuna marobota tatu nne, kufatana na hali za mazao tu.
Okay, sasa kulingana na hali ya hewa ya mwaka jana, chakula kiliridhisha au kilikuja kidogo?
Kiliridhisha.
Chakula kikiwa kingi, kwa mfano tumepata mpunga mwingi kule nyumbani, watoto hawatoishi kula mchele tu. Ni njia gani hipi nyingine ambayo unaitumia ili watoto wapate kula?
Unga na maharage ndo chakula kenye tuko tunapewa kwenye store hivyo hivyo.
Okay, asante sana. Na ni kipi ambacho unaweza ukashauria watu ambao wapo huko mitaani, utakuta wanawacheka wakulima, mimi siwezi nikalima, sijui hivi na hivi, unaweza ukashauria nini labda?
Naweza kuwashauri walime tu kwa juu watoto wawe wanakula ile kidogo kidogo yenye utapata.
Okay, asante sana. Nafikiri hapa tulikuwa na mama yetu mkulima na pia tumeonana na wengine. Nafikiri kuna baadhi mengi ambayo tumejifunza kutoka kwao. Endelea kushughulika nasi TTV Tanganyika, kisima cha burudani. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Tupo pia online Facebook, WhatsApp.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.